Vipi Azam, kuna shida gani?
Unajua Azam ninachokiona mimi cha kwanza ni management ya Azam kuleta watu sahihi ndani ya kikosi, na baada ya hapo ni mwendelezo wa uwajibikaji sahihi wakati wa majukumu. Kwa maana ya kwamba leo Azam imefanya usajili, mechi zinaendelea, viongozi wana umoja gani katika kuipambania timu? Kwa sababu kinachoigharimu ni management yao katika uwajibikaji wa utendaji, kwa maana kwamba kutimiza majukumu kwa hali na mali. Hatukubali hii mechi lazima tushinde, hatukubali lazima tulete watu ambao ni sahihi. Na ndio maana mimi nikawa ni mtu wa kwanza ambaye sikuamini kwamba leo hii kwenye ligi yetu hii, leo hii kwenye ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ukachukua wachezaji Colombia. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilishangaa katika eneo hilo, sikuona haja. Na uzuri Azam TV wanatupa mechi za ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho. Kama una scouting nzuri tu, mimi ninaamini una uwezo wa kupata wachezaji ambao wenye experience ya Afrika, exposure ya Afrika na wenye quality bora Afrika, wakaja kukusaidia kitu. Leo ukiangalia Azam ilivyo ni kama ndio inaanza na moja. Ujio wa kocha huyu ni kama hakuna kipi ambacho kimebadilika. Mara nyingi iko hivi, kocha mgeni anayekuja kwenye kikosi, kila mchezaji anapambana kuonyesha ubora wake ili awe kwenye first 11. Leo hii Azam hiyo haipo. Ukimwangalia Faisal Salum huyu wa kocha Rachid Taoussi tofauti na Faisal yule ambaye alikuwa kwa Yusuf Dabo. Unaona kuna timu ambayo inacheza lakini kuna uspecial wa mtu fulani hawapo uwanjani kwamba yes, Faisal anafanya kitu sasa. Hakuna. Hata kwenye mechi ya Simba Faisal unamuona kwenye tukio, ndio yule kapiga shuti, sawa, hamna shida. Lakini hakuna ule mjumuiko wa timu kwamba sasa mwana Faisal yule ana dash anafanya, hakuna hivyo vitu. Kwa nini? Kuna kitu kimebadilika, maana yake hicho ndicho ambacho kinachoitesa Azam FC, Usimba na Uyanga, pasipo kujua majukumu ya timu ni yapi ambayo wanatakiwa kuyafanya. Usimba na Uyanga. Vinginevyo hao huenda kashika nafasi ya 4 wasipokuwa makini.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Amechukua alama 12, clean sheet 4 na goli 9.
Yeah, nadhani kocha Fadlu Davids amestahili kwa hiki ambacho amekifanya ndani ya muda mchache kwa timu ambayo imefanya usajili wa wachezaji zaidi ya 12. Inawezekana ikawa ni ngumu kwa timu nyingine, lakini napenda kuzungumza kwamba umoja na kuamini kwamba timu inajengwa kwa wanasimba imewaingia kisawasawa, na ndio maana popote pale wanapokwenda unaona kabisa hawa watu wana spirit moja. Na naiona hii Simba hii Simba huenda kaisumbua sana Young Africans msimu huu wasipoangalia haya masuala ya kuja na matokeo mfukoni. Kuna siku watu wataondoka Benjamin Mkapa hawaamini kilichotokea. Ni timu ambayo ina spidi kuliko timu zote sasa hivi Tanzania kwa namna ambavyo inavyocheza. No matter imepata goli moja katika mechi ya jana dhidi ya Dodoma, lakini unaona ni timu ambayo inashambulia kwa spidi ile ile, haikuachi upumue kwanza dakika ya kwanza. Lengo si kukimbiza. Umri mdogo ndio ule pale tunauona safari hii kwamba watu hawapumziki.
Kikosi cha vijana.
Kikosi cha vijana, unaona kabisa mtu akipata kadi, unaona hii kadi ilikuwa ni ya kuifia timu, sio ya kuzidiwa umri. Unajua kuna kadi ya kuzidiwa umri, kazi na umri, unaona kabisa hapa mwamba hapa ni kadi ya timu lakini umri. Unaelewa vizuri eh? Kwa Davis amedeserve kwa hiki ambacho anachokipata kwa hivi sasa, na mimi pia nampongeza kwa sababu amejaribu kuitengeneza setup ya Simba ambayo imekuja kukolea kwa haraka zaidi, na naiona Simba kwa ya moto sana msimu huu.
Chuma cha Mjerumani. Ukitazama kikosi cha Simba ambacho kimeanza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, alianza na mastriker kwa maana namba 9 wawili, Steven Mukwala na Leonel Christian Ateba, mmoja akicheza kushoto, mwingine akicheza kulia. Kwako vipi ule mfumo unaweza kumlipa Fadlu Davids?
Yes, mimi nadhani Simba ikienda mentality ya attack midfielder ambao ni wengi na striker mmoja, ndio kama inalipa zaidi kulingana na jaribu kuangalia ubora wa ataki waliokuwa nao Walau wana ubora zaidi kuliko striker mwingine ambaye uko naye ndani ya Simba ambaye ni Steven Desse Mukwala ambaye ana goli moja, lakini bado amekuwa ni mshambuliaji ambaye hakushawishi endelee kumuona. Ana vitu vingi ambavyo si vya msingi zaidi. Yaani yuko hata kututhibitishia yeye ni zaidi ya Leonel Ateba, au ana vitu vingi bora lakini anataka kuvifanya kwa wakati mmoja. Ni mshambuliaji ambaye amekosa utulivu kwa mimi ninavyomuona, ila anahitaji muda. Kama Simba utahitaji kumpa muda, lakini kama hutompa muda, maana yake ni muda wote uenda kanyolewa ndani ya kosa Simba. Lakini mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba hata kama wakianza wawili bado hana tija hata kidogo. Nilikuwa natamani kuona namna ambavyo katika chance ambazo Simba amezitengeneza jana, pengine kama wangeanza na striker mmoja, inawezekana wangepata nafasi za kuweza ambazo zimetumika zaidi ya ile ya penalty ambayo wameipata.
Katika dakika 45 za kwanza Ateba yeye alitoka na shoot on target 2 mpaka 3, ila Mukwala yeye alitoka na 0.
Yeah, ni kweli, na huu ni ubora wa Leonel Ateba ambao yuko nao. Ni mshambuliaji ambaye anaweza kupiga miguu yote, ni mshambuliaji ambaye ana spidi, ni mshambuliaji ambaye ana nguvu, ni mshambuliaji ambaye ana utulivu. Kwa Mukwala Dese yeye unaona kabisa ana spidi, ana nguvu, lakini hana utulivu. Anataka kuyafanya mambo 10 kwa dakika moja. Ndicho ambacho kinachokuja kutuchanganya. Yaani mimi binafsi nishawahi kusema Steven Desse Mukwala ni Ipe Kisenya mie aliyechangamka. Sawa, ni Ipe Kisenya mie aliyechangamka. Yaani hana utulivu. Yeye amechangamka zaidi ya Ipe Kisenya mie.
Ukiambiwa uchukue kati ya Steven Mukwala na Prince Dube, unachukua nani?
Pale naondoka na Dube.
Kwa nini?
Dube ana quality nzuri kuliko Desse Mukwala, licha kuwa Dube hatumii nguvu sana, lakini naona kama anapata watu sahihi zaidi na akiongeza naye utulivu, ni kwamba shida ya Dube ni kukosa nafasi, utulivu wa kukosa nafasi. Lakini kwa Mukwala unaona anakosa nafasi, lakini pia accuracy pass za mwisho nako ni changamoto kwake. Maana yake nini? Ni aheri niondoke na nani? Na Dube. Naondoka na Dube.
Turejee kwenye mchezo wa jana, kumeibuka tena sintofahamu. Ligi yetu watu wanadai VAR. Kwako wewe, tukio la Simba mkwaju wa penati unalichukulia vipi? Ni kweli Simba walistahili ile penati au Simba hawakustahili penati?
Mimi kwa mtazamo wangu, kwa namna ambavyo nimefuatilia ile tukio zaidi ya mara 20, haikuwa penalti. Haikuwa penalti kwa sababu Mohamed Hussein aliweza kumwadaa mwamuzi ama kumdanganya mwamuzi kama amefanywa faulo ambayo kupelekea penalti, lakini sio kweli, kwa sababu mwamuzi ukiangalia hata eneo ambalo alikuwa amekaa ni eneo ambalo alikuwa ameshindwa kung'amua tukio kwamba je, ni penalti? Kama ni penalti kwa nini? Kama sio penalti kwa nini? Tukio ambalo limetokea lile halina utofauti na tukio ambalo alilifanya Shefondo Maloni kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Mwamuzi katika mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli ya Libya alikuwa jirani na tukio, akasema kabisa hapa sio penalty, hii ni kona. Na jana nitegemea kuona ile kwa ni kona, lakini cha kushangaza mwamuzi amekwenda kupeleka kati. Maana yake nini? Alifeli kulitafsiri lile tukio kwa umakini zaidi, kujua hiki ni nini, zaidi ya kwenda kuangalia Mohamed Hussein amefanywa madhambi. Kumbuka ile mechi ilikuwa dakika 45 kipindi cha kwanza bila bila. Kipindi cha pili, na wakati huo upepo, kila timu ina upepo. Dodoma alikuwa anashambulia, wakanyang'anywa. Simba wakapiga counter. Baada ya kupiga counter pasi mbili tatu, watu wameenda kusanuana, si ndio? Baada ya hapo mwamuzi naye alikuwa yuko mbali. Shida ya waamuzi wetu kwa asilimia kubwa hawakimbizani na matukio ya mpira unavyoenda.